Amani zimfikie kipenzi wa umma, mlezi wa umma huu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na Waislamu kwa jumla. Watukufu Waislamu, katika sehemu kama hii, hadhara kama hii, kwa mujibu wa taito ya hadhara yenyewe ilivyo, ni kwamba mahafali ambayo yanawaaga vijana waliokuwa wameshiriki katika semina ya malezi. Viko vitu muhimu vingi vya kuzungumza, lakini mojawapo ni malezi, lakini mbili yake ni mtoto, yaani nafasi ya mtoto kwa wazazi wake, ili ionekane kuna umuhimu wa kutengeneza programu makini zaidi za malezi. Na tena kabla sijaendelea, ni waombe wale waandalizi wakuu wa programu kama hizi, pamoja na ugumu uliopo, lakini siku nyingine kuwe na semina hata fupi ya wazazi pia kwa ajili ya namna ya kulea watoto wetu. Mimi moja kwa moja, kwa sababu muda hauruhusu kuongea vitu vingi, moja kwa moja niende katika kutazama nafasi za mtoto. Yaani mtoto ni nani? Huyo mzazi ambaye unaye mtoto, na alhamdulillah tulioko hapa ni wazazi ambao leo tumekuja kwa ajili ya watoto wetu, lakini hata watoto wenyewe tunaowaaga ni wazazi wa kesho. Kwa hiyo kila mmoja ana nafasi nzuri ya kulitazama hili lijalo kwa umakini wake. Nafasi za mtoto, kwamba Uislamu unamzingatiaje mtoto kwa wazazi wake. Watukufu wa Islamu, namba moja kwa haraka, mtoto akipatikana katika familia huwa ni pambo. Yaani familia ikipata mtoto inakuwa imepata pambo la familia hiyo, na hilo wenyewe huwa tunafurahia. Na ukitaka kujua namna gani mtoto ni pambo, kaitazame familia ambayo imedumu kwa muda mrefu alafu haina mtoto, ndipo utajua kwamba kweli mtoto ni pambo. Lakini Allah anasema katika Qur'ani, almalu walbanuna zinatul hayati dunya. Hiyo ni Surat Kahfi. Kwa hiyo katika namna hiyo Allah amemtaja mtoto kuwa ni pambo, lakini katika nafasi nyingine mtoto ni zawadi. Mtoto ni nani? Ni zawadi. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratu Shura, anasema yahabullah, anasema lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha'u yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukura, kwamba Allah ndio mwenye ufalme wa mbingu na ardhi, anaumba atakavyo, lakini humpa zawadi anayemtaka watoto wa kike, na mwingine humpa zawadi watoto wa kiume. Na wayajalu liman yasha'u aqima, pale ayuzawijuhum dhukrana wa inatha wayajalu liman yasha'u aqima. Wakati mwingine Allah huchanganya, huipatia familia nyingine watoto wote wa kike na wa kiume, lakini anayemtaka pia humfanya kuwa tasa. Kwa hiyo hiyo yote ni mpango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa katika muktadha huo tunakuta mtoto ni nini? Ni zawadi. Na wazazi wengi huwa tunashereheka baada ya kupata mtoto, nafikiri tukizingatia kwamba hii ni zawadi, lakini tunafeli, hatujui wa kumshukuru maskini. Umepata zawadi ya mtoto, ndipo ambapo patakujwa papigwe rusha roho, patakujwa pacheze kisingeli. Ukiuliza nini, panasherehekewa mtoto ambaye Allah amemtaja kuwa ni zawadi, lakini wewe unashereheka kwa kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sijui kuna mahusiano gani kati ya wewe kubeba ujauzito wa miezi 9 ukapata tabu zote, kisha ukapata mtoto, alafu ukaita ngoma, ukaita watu waje wafanye mambo ya ajabu ajabu. Sijui mahusiano yako wapi, wakati ilikuwa direct kabisa kuna mahusiano makubwa ya wewe kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika namna nyingine Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja mtoto kuwa ni mtihani, yani fitna. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura At-Taghabun, innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika si vinginevyo mali zenu na watoto wenu ni fitna. Wallahu indahu ajrun adhim, lakini Allah kwake kwa mujibu wa hizo mali na hao watoto, kama mtazihendo vizuri, kama mtakuwa na miamala mizuri kwa mali zenu na watoto wenu, basi kwake Allah subhanahu wa ta'ala kuna malipo makubwa. Katika muktadha huu kwamba ukipata mtoto jua umepata fitna, yani fitna imekuja katika mikono yako, Allah ndo anasema. Lakini mwisho Allah subhanahu wa ta'ala anasteti tena kwamba mtoto ni adui. La hapa kidogo Allah ameweka istithna au ameweka tabiidh kwamba sio watoto wote, bali amesema katika sura hiyo hiyo Taghabun aya 14, Allah anasema inna min azwajikum wa auladikum fitna, hakika miongoni mwa wake zenu na hapana, inna min azwajikum wa auladikum aduwan lakum fahdharuhum, hakika miongoni mwa wake zenu na watoto wenu aduwan lakum, wako ambao ni maadui kwenu, fahdharuhum, mujihadhari nao. Katika muktadha huu mtoto anatajwa kuwa ni adui akiambatanishwa pamoja na wake zetu. Sasa hapa sitaki tuzungumzie huko kwa wake zetu, tunarudi kwa mtoto, kwamba mtoto kumbe kuna namna anaweza akawa adui. Sasa malezi haya ama programu hii, lengo kubwa ni kumsaidia mzazi ili mtoto aliye naye asije akawa nani, asije akawa adui. Lakini tukishaona kwamba mtoto huwa ni adui, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesteti hivyo kwamba wapo watoto huwa ni maadui, tunakuta kwamba mali, wake, watoto ni katika madhaifu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja yaliyomzunguka mwanadamu katika kuyafikia malengo yake ya kufanikiwa siku ya akhira. Katika sura hiyo hiyo au katika mazingira hayo hayo ndipo tunatakiwa tusafiri moja kwa moja tukaone namna gani shaitani sasa anavyomtumia mtoto, ule udhaifu uliopo kwa mzazi na mtoto, ule uadui ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja kwamba mtoto huja akawa adui. Basi tukaangalie pia shaitani anachukua ahadi gani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamwahidi nini katika kutekeleza ama yani kuyaendea majukumu yake shaitani kama shaitani. Allah subhanahu wa ta'ala azungumza katika sura Bani Israil kuanzia aya 61 mpaka 64. Anasema ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam, kumbuka hewe Muhammad pale tuliposema kuwaambia malaika usjudu li Adam, msujudieni Adam. Fasajadu illa iblisa qal, wakasujudu wote wale malaika isipokuwa Iblis akasema, asjudu liman khalaqta tina, hivi ni msujudie yule ambaye uliyemuumba kutokana na udongo. Hapo pana maelezo ambayo yamejiri, kisha shetani akaja akazungumza pointi ifuatayo akimwambia Allah subhanahu wa ta'ala. Qal, anasema Iblis, araaitaka hadha alladhi karramta alayya, hewe Mola, unaona huyu ambaye, unaonaje huyu ambaye uliyemfadhilisha kwangu? Yani angalia huyu uliyemfadhilisha kwangu, la ahtani araaita alladhi karramta alayya la in akhartani ila yaumi alqiyama, lau utanichelewesha ukanifanya niwe hai mpaka siku ya Kiyama, la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila. Shetani anasema hakika nitaandamana nao, hakika la astaulianna, nitatawalia maisha ya vizazi vyake, la ahtawianna, nitazunguka maisha ya vizazi vyake huyu, la udhillanna. Haya maneno nayataja ni tafsiri ya hiyo neno la ahtanikanna. Ibn Abbas anasema la astaulianna, Mujahid anasema la ahtawianna, lakini Ibn Zaidi anasema la udhillanna, kwamba hakika nitazunguka hicho kizazi cha huyu uliyemfadhilisha, nitakipoteza hicho kizazi cha huyu ambaye uliyemfadhilisha kwangu. La ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila, isipokuwa wachache sana ndio ambao nitawaacha wawe salama nami. Allah subhanahu wa ta'ala akasema akimjibu shaitani, alimwambia idhhab, nenda. Kwa maana hiyo nenda, anamwambia kwamba kile alichokiomba cha kupewa umri katika kubaki na sisi katika maisha haya ya dunia amepatiwa. Idhhab, nenda. Faman tabi'aka minhum, basi wale wataokufuata miongoni mwao hao hicho kizazi cha huyu Adam watakaofuata, fa inna jahannama jazaaukum jazaan mawfura, hakika jahannam ndiyo malipo yenu nyote, yani wewe shaitani na hao watakaokufuata, malipo yenu ni jahannam, tena jazaan mawfura, ni malipo ambayo yanayotosheleza kwa yale ambayo mtayokuwa mmeyafanya. Ni malipo ya sawa, hamtadhulumiwa, hamtapunjwa na wala hamtazidishiwa, bal jazaan mawfura. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, angalia kwamba katika kutengeneza mtihani ili wengine wafaulu na wengine wafeli, Allah subhanahu wa ta'ala akampa nyenzo, yani akampa vitendea kazi shetani, akamwambia wastafziz man istata'ta minhum bisautika, nenda ukawashughulishe, nenda ukawaghuri na kuwadanganya, nenda ukawaite, yani ukawalinganie. Wastafziz man istata'ta, yeyote utakayemweza katika hao, bisautika, kwa kutumia sauti yako. Wa ajlib alaihim bikhailika wa rajlika, lakini nenda ukashughulike nao kwa kutumia majeshi yako yote, majeshi ya watembeao kwa miguu na majeshi ya wapandao farasi. Yani ilitumiwa neno hilo, lakini ni kwamba shetani atumie pawa zake zote katika kuhakikisha anampata huyo atakayekuwa tayari kumfuata yeye. Lakini zaidi ya hapo Allah akasema washarikuhum fil amwali wal auladi. Hapa ndio nilikuwa nakuja na shirikiana nao hao, nenda ukawe nao sambamba, fil amwali, katika mali, wal auladi, na katika watoto. Waidhum, tena uwape ahadi mbalimbali. Wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, na shaitani huwa atoi ahadi yoyote kwa wanadamu isipokuwa ni udanganyifu tu. Watukufu wa Islam, mtoto baada ya kuwa tumeona kwamba huja akawa adui, lakini tutambue pia katika nyenzo ambazo shaitani amepewa kuzitumia katika kuupoteza umma huu ni mtoto, yani ni kushirikiana na wazazi wakati wa kuzaa, wakati wa kulea, wakati wa kuamiliana na watoto, ili mpaka wazazi hao wajikute wanapotea njia, alafu shaitani anachukua kizazi anakipeleka kule ambako anataka yeye. Sasa shaitani toka hapo, baada ya mazungumzo haya na Allah subhanahu wa ta'ala, tunajua kwamba shaitani alilaaniwa na akafukuzwa na akatolewa katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala, akaja duniani kuishi na wanadamu. Maana yake toka hapo shaitani akaingia kazini. Wakati anaingia kazini, tunajua ameshaahidiwa kwamba yani vitu ambavyo atavitumia, atatumia sauti zake mbalimbali. Wanawazuoni wamezungumza mengi kuhusiana ma huwa sautu shaitani, sauti ya shaitani ni ipi? Mengi yakazungumzwa, lakini kauli ambayo binafsi huwa naipenda kuitamka ikielezea hiyo sauti ya shaitani ni tafsiri inayosema kullu da'in yad'u ila sharrin fahuwa sautun min sauti shaitani. Ulingano wowote unaolingania katika upotevu, unaolingania katika shari, hiyo ni sauti katika sauti za shetani. Kwa hiyo hapo hakuna namna, sijui utafute kuna sijui miziki, sijui ngoma, sijui kitu gani. Ukiona hicho kinacholinganiwa ni shari, basi hiyo sauti ambayo inalingania hicho elewa ni sauti katika sauti za shetani. Lakini pia katika ambapo shetani ameahidiwa, tumekuja kuona mwisho ni watoto pamoja na mali. Na tunaona wazazi wengi au watu wengi tunapotea katika, tukifika katika sekta ya mali, mtu huwa lazima apotee njia, kwamba kwenye mali watu wanafanya shirki tena sana. Kwenye mali watu wanasahau kwamba kuna dini. Kwenye mali watu huwa wanasahau, yani yote huwa wanasahau na wanakwenda hovyo, mwisho wa siku wanajikuta wanapotea kwenda katika njia ambayo sio sawa sawa. Kwa hiyo nikirudi programu yetu hii, umuhimu wake ni kwamba inatutengeneza, inawatengeneza vijana wetu ili angalau basi yale mapambano kati ya wanadamu na shetani katika sekta hii ya watoto iwe nyepesi kwa watoto wenyewe, kuwapatia mafunzo mbalimbali ambayo yatakuja yawafanye kule wanakokwenda katika maisha wajitambue wao ni akina nani, wanatakiwa kuishi vipi, kitu gani wafanye, ni mstari gani ambao wanatakiwa wasimame. Na kwa kumalizia, pindi mzazi, sisi wengine ni walimu wa madrasa huku mitaani, tunakutana na changamoto nyingi. Unamfundisha mtoto akifikia yuko form 1, unaletewa taarifa ya heshima kabisa na mzazi. Mzazi anakwambia, mwalimu, mwanangu sasa hivi ameingia form 1, kwa hiyo nafikiri hatopatikana shule isipokuwa ni Jumamosi tu na Jumapili. Huyu afadhali kajitahidi. Mwingine anakuja kukwambia, mwanangu mwaka huu ni darasa lake la 7, kwa hiyo atakuwa busy sana, yani hata Jumamosi na Jumapili hatopatikana. Kwa hiyo kwa mwaka mzima huu utamkosa, sijajua hapo baadaye kama atakuja kupata fursa ya kuendelea au kuto kuendelea. Haya yote ukifika hapo, tambua kwamba shetani yupo kazini na ndo anatumia fursa yake ya kuona kwamba huyo mtoto huyo tayari anaingia katika mikono ya shetani, hujui atalelekaje na ataendeleaje huko anakokwenda. Kwa hiyo wazazi tuwe makini sana, kwa sababu jukumu la malezi ni jukumu kubwa kabisa ambalo linahitaji mafunzo, tena sio ya kitoto, yani sio kawaida. Kulea sio kitu kidogo.
Ni jukumu ambalo kubwa kabisa, kwa sababu unapolea kijana ndipo unapotengeneza society, ndipo unapotengeneza jamii na ndipo unapotengeneza taifa kwa ujumla. Kwa hiyo taifa liweje, ni namna gani wazazi tunalea watoto wetu. Jamii iweje, ni vipi wazazi tunalea watoto wetu. Watukufu wa Islam, ya kuzungumza yako mengi, lakini nafikiri wazungumzaji pia wako wengi. Naomba niishie hapa, niseme kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala afanikishe programu hii. Leo tupo hapa, lakini siku nyingine tuwe zaidi ya hapa, tuwe na washiriki wengi ambao washiriki wa programu husika, lakini wazazi tuliopo tuwe wajumbe kwa wazazi wengine kujua na kutambua umuhimu wa programu hii ili tuwe tunatengeneza vitu fulani kwa watoto wetu.